Jambo la mwanzo ni washukuru sana wenzetu wa JDF kwa sababu kuwa na mawazo ya kuomba miradi ambayo inaenda moja kwa moja kuchangia kwenye juhudi za serikali, hususan serikali yetu ya awamu ya 8 pamoja na ya awamu ya 6 ambazo ni waumini wakubwa wa uchumi wa buluu. Kwa hiyo pia tuwashukuru sana viongozi wetu wawili, Dr. Hussein Ali Mwinyi pamoja na mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan, kwa maono yao kuona kwamba nchi zetu zinaweza kwenda mbele kwa kutumia matumizi endelevu ya rasilimali za bahari. Kwa hiyo kitendo cha kuandika andiko likaja na mradi ambao utaenda kukusanya takwimu za samaki, hapa mmeunga mkono zile juhudi za Mheshimiwa Rais kwa vitendo kabisa. Kwa hiyo tuwapongeze sana kwa hilo, kwa sababu tunajua mipango yote ambayo tunapanga ya maendeleo, jambo la mwanzo tunaangalia takwimu. Ukisema unataka kupanga matumizi labda ya barabara, lazima ujue wanaotumia barabara ni wangapi, una magari mangapi, ndio itakwambia kwamba hii barabara unaotaka kuijenga itakidhi mahitaji ya watu. Kwa hiyo ni sawa sawa na huku kwetu kwenye uvuvi. Tunahitaji samaki, tunatengeneza miundombinu ya kuweza kunyanyua uvuvi. Tunazungumza na wawekezaji waje wawekeze viwanda vya kuchakata samaki. Tunazungumza na wawekezaji waje wawekeze katika uvuvi ambao utakuwa ni wa kibiashara. Lakini swali la mwanzo wanalotuuliza, mna samaki wa kiwango gani? Na jibu hili linapatikana kupitia ukusanyaji sahihi wa takwimu. Kwa hiyo niwashukuru sana kwa hilo, kwa sababu sasa tutakuwa tuna takwimu zilizoboreshwa katika eneo letu la TUMCA. Kama tunavyojua, TUMCA ni sehemu ya hifadhi ya bahari ambayo iko katika maeneo ya Mkokotoni, Tumbatu pamoja na jirani wa Kendwa kuelekea Nungwi. Eneo hili ni moja katika maeneo mahususi kabisa ambayo yanazalisha samaki kwa kiwango kikubwa. Kwa mfano, Fungu Refu tuna zaidi ya watu 5,000 wako pale wanajishughulisha na biashara ya dagaa. Na kwa Zanzibar, Fungu Refu ndio kituo kikubwa ambacho kinashushwa dagaa. Na nathubutu kusema kwa sasa hivi dagaa ndo aina moja ya samaki ambayo imeajiri watu wengi kuliko aina nyingine za samaki, kwa kuchukua aina moja moja ya samaki. Kwa maana labda tuseme uvuvi wa jodari ukilinganisha na uvuvi wa dagaa, dagaa limeajiri watu wengi kuliko aina yoyote ile ya zao la samaki. Ukiondoa mwani kutoka baharini, basi ya pili ni dagaa. Lakini pia hata ukiangalia katika kiwango cha samaki ambao tunasafirisha nje ya nchi, basi dagaa pia nalo linaongoza. Kwa hiyo kuna umuhimu mkubwa wa kupata takwimu sahihi za dagaa ambalo linashushwa katika eneo letu la Fungu Refu na maeneo jirani ambayo yako ndani ya hifadhi ya TUMCA. Kwa hiyo kuwepo kwa mradi huu utasaidia sana kupata taarifa sahihi kwa wakati, lakini itatusaidia na sisi kutengeneza mipango ambayo itaenda kuboresha uvuvi katika eneo hili la TUMCA. Serikali ina mipango mingi kwenye eneo la TUMCA. Kwa mfano, nikichukua ule ukanda wa Fungu Refu ambao tumechukua ndo kama ukanda wa uwekezaji kwenye miundombinu ya uchakataji wa samaki, pale tunaenda kujenga kiwanda cha kuchakata samaki kupitia mradi wa IFAD kwenye eneo la Fungu Refu. Lakini vile vile tunakwenda kujenga kiwanda cha kuchakata dagaa katika eneo la Fungu Refu. Lakini tayari serikali iko kwenye matayarisho ya ujenzi wa soko kubwa lenye mlingano na soko la Malindi katika eneo la Fungu Refu. Kwa sasa hivi tuko kwenye hatua za kupata kiwanja. Kiwanja tushaonyeshwa ni hatua zile za upimaji na watu wa ardhi, na sisi tunatayarisha michoro. Leo pengine Mwenyezi Mungu akitujalia, tukifika vizuri saa 8 tutasaini la mkoani. Tukishamaliza kusaini la mkoani, soko linalofuata tunasaini soko la Fungu Refu. Lakini ujenzi wa soko hili unashawishiwa na takwimu kwamba tunapelekaje soko kubwa Fungu Refu.
Manake tuna takwimu gani zilizotushawishi sisi kusema tuliweke soko Fungurefu, kwa nini tusende kuliweka Kendwa? Au kwa nini hatuendi kuliweka Matemwe? Ni kwa sababu ya taarifa ambazo tunazipata pale, moja za watumiaji, lakini taarifa nyingine ni samaki ambao wanashushwa eneo la Fungurefu. Na mpango wetu tukimaliza soko la Fungurefu na hata soko lile la Mkokotoni pale litahamia Fungurefu. Kwa hiyo Fungurefu itakuwa ndio kituo kikubwa cha kupokelea samaki katika hifadhi ya TUMCA. Kwa hiyo uwepo wenu katika kukusanya takwimu utasaidia sisi kuona jinsi gani ya kuboresha kituo kile, lakini vile vile jinsi gani soko lile limeweza kunyanyua maisha ya watu hususan wa upande wa kaskazini ya Unguja. Kwa hiyo na mimi niwaase tu, mmeshapatiwa simu na leo tutawapatia mizani ziende zikatumike kwa kazi ambayo imekusudiwa. Simu uliyopewa ni kwa ajili ya kukusanya taarifa za samaki, si kwa ajili ya kuingia kwenye WhatsApp, si kwa ajili ya kuingia kwenye Facebook, wala si kwa ajili ya kuingia kwenye YouTube. Bando utakalokuwa unawekewa ni kwa ajili ya kukusanyia taarifa za samaki. Usilitumie bando kwa kudownload michezo, usilitumie bando kwa kucheza game. Ikawa inafika muda wa kukusanya taarifa za samaki, hakuna tena bando kwenye simu yako. Kwa hiyo tutumie vizuri hivi vitendea kazi ambavyo tumesaidiwa kwa madiko 8 kupitia wenzetu wa Blue Venture, lakini vile vile tuna madiko mengine 14 ambayo yamefadhiliwa na washirika wa maendeleo wengine wa taasisi ya Mwambao. Kwa hiyo inafanya ukanda ule wote wa kaskazini tayari una vitendea kazi pamoja na vifaa vya kukusanyia takwimu. Kwa hiyo mategemeo yetu kama serikali, takwimu zitakazo kutoka kaskazini zitakuwa zina ubora wa hali ya juu. Tumewapa mafunzo ambayo yanaonyesha jinsi gani mnaweza kukusanya taarifa ambazo kama serikali tunazihitaji, lakini vile vile tumewawezesha kupitia wafadhili wetu kuona mnapata vifaa vya kutendea kazi. Tunao maafisa wetu wa madiko, tunao maafisa wetu wa uvuvi wilaya. Hawa watakuwa ni wasimamizi wenu wa mwanzo kuangalia utendaji wenu wa kazi. Ripoti atakayotuletea afisa wetu wa uvuvi kwamba aliyekuwepo diko la Matemwe au aliyekuwepo diko la Kendwa leo hakuja kukusanya takwimu, ile itakuwa ndio sehemu ya mwanzo ya kuanzia kukufuatilia na kuona jinsi gani tunaweza tukakurekebisha. Lakini tukiona tumeshindwa kabisa, sisi hatutokubali kuona takwimu yetu inaharibika. Umeshindwa, tutatafuta kijana mwingine, tutamfunza na tutakwambia hivi vifaa mkabidhi yeye aendelee na kazi ya kukusanya takwimu. Kwa sababu kama tunavyojua vijana wenye moyo wa kujitolea wako wengi, na kila mmoja sasa hivi ameshajishika kwenye sera hii ya uchumi wa buluu. Kwa hiyo hii fursa mlioipata nyinyi, kuna wenzenu wengi tu walitamani na wao wawe katika sehemu ya kundi hili.
Kuwakabidhi mizani za kukusanyia data za samaki wetu wanaovuliwa katika madiko yetu tuliyachagua. Kwanza tunaomba tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kujalia kukutana hapa asubuhi hii tukiwa na afya, kila mtu na hali yake, natumai sote tuko vizuri, na pia tukukaribishe katika kihafla chetu hiki cha kuja kukamilisha shughuli yetu hii ya kuwakabidhi maafisa wetu hawa wa madiko, kuwakabidhi mizani zitakazotusaidia kukusanyia taarifa za samaki wanaovuliwa na kuwasilishwa katika madiko hayo. Kwanza ndugu mkurugenzi, jumuiya yetu nafikiri unajua inaitwa Jongo Development Foundation. Ni taasisi ambayo tunajishughulisha na shughuli mbalimbali za kusaidia jamii hasa wavuvi katika kusaidia kutunza mazingira ya bahari ili kuona kwamba bahari yetu ina angalau inapungua ile pressure ya kuvuliwa katika uvuvi ambao mwingi ambao si salama kwa mazingira hayo. Kwa tunajaribu kusaidia tunasaidia serikali na jamii katika kuona mazingira haya tunayatunza, Ili samaki waendelee kuzaliwa kwa wingi na vipato vya uvuvi wetu viongezeke, lakini pia na serikali yetu ipate kukua uchumi kupitia sekta hii ya uvuvi. Tulipata ruzuku ndogo kutoka kwa shirika la Blue Venture mwaka jana, ambayo ilikuwa ya mwaka mmoja, ilikuwa ya dola 30,000 ya kusaidia hiyo shughuli niliyosema ya kuona kwamba tunasaidia kujenga mazingira yetu ya bahari. Kwa grant hiyo ndogo ilikuwa basically ni ya kusaidia kuwajengea uwezo kamati zetu za uvuvi katika shia zote katika TUMCA. Sisi tulisaidia shia kamati za uvuvi 14 na zilizobaki katika 23 nyingine zinakuwa supported na shirika la Mwambao. Ingawa tunashirikiana, lakini angalau tumegawana, wao wanasaidia, sisi tunasaidia 14 na wanasaidia 8 zilizobakia.
Natarajia kwenda kufanya takwimu za ukusanyaji wa samaki kwa lengo la kukuza uchumi wa bluu ili kuletea maendeleo ya jamii.